Tunajua jitihada kubwa serikali inafanya kwenye bei ya mazao, hususan zao la chai. Tunaamini kupitia sekta husika atatusaidia kuongeza kasi ili bei ya mazao ya chai angalau iweze kupatikana na wakulima wetu waweze kunufaika, sambamba na kwenye upande wa mazao kama vile mahindi na kadhalika. Niwashukuru sana mabalozi wa shina na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tulikutana mwaka jana, mnakumbuka, nilikuja kwenye maeneo yenu. Kilio kikubwa ni kwamba ni lini na sisi utatuita? Nikamwambia ndugu zangu, ni mnivumilie, Mungu akinipa nafasi nitawaita. Hatimaye leo tumeweza kukutana, tumezungumza mawili matatu. Nawashukuruni sana, lakini ninawashukuru kwa sababu usalama wa CCM Mufindi Kusini, mtu wa kwanza wa kushukuriwa ukiacha wanachama ni mabalozi. Hawa ndio wamefanya usalama uwepo mkubwa. Na ndugu zangu niwaambieni, kila nikikutana na wajumbe mkutano mkuu, wawe madiwani, wawe viongozi wengine, wanasema mheshimiwa, kaa na mabalozi, wasikilize, zungumza nao. Na washukuru kwa kuweza kuitikia, maana tungeweza kuwaita lakini msije siku ya leo. Na washukuru viongozi wa serikali, mkuu wetu wa mkoa na timu yake, na mkuu wetu wa wilaya dada yetu Daktari Lile Salekwa, mkurugenzi wa halmashauri, vyombo vya usalama pamoja na timu nzima, na kipekee taasisi zetu, mamlaka za maji, barabara. Tumeeleza mambo mengi sana pale, wala sikufanya mimi. Waliofanya kazi ni watumishi wa serikali wa mamlaka mbalimbali. Tunawashukuru sana sana sana. Lakini pia tumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa madiwani, na nitumie pengine fursa hii, ndugu mgeni rasmi, kuwapa uhakika madiwani kwamba haya yaliyosemwa leo mmeona yamezungumzwa kwenye kila kata. Kwenye kata kule mimi pengine nimeenda mara tatu au mara nne, muda mwingi wako madiwani. Mnaponishukuru mimi, naomba msiwasahau madiwani wetu. Wanajitoa, wanafanya kazi nzuri, wanahangaika usiku na mchana. Naombeni ndugu zanguni, mabalozi na wajumbe na wananchi kwa ujumla, tuwaunge mkono madiwani hawa wa CCM. Na nitumie nafasi hii pia kuwapa uhakika, maana wakati mwingine ndugu naibu, majungu mengi yanakuja majungu hapa, hey, Kihenzile hataki madiwani fulani. Hakuna cha Kihenzile hataki madiwani fulani. CCM ndio inaweka madiwani. Siku ya kura zikilisha jioni, wewe muulize msaidizi wako, kwa maana kwenye chama katibu wa mkoa, Mufindi Kusini hali ikoje? Utafurahi naibu katibu mkuu. Wananchi wamemuelewa sana Rais Samia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.